Lakini jengine ambalo kwamba namkumbusha yeye na nawakumbusha na nyie na naikumbusha nafsi yangu ni hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatba'u almayyita, maiti akichukuliwa akipelekwa pale kaburini anafatwa na vitu vitatu. Yatba'u almayyita thalathatun, maiti tukimbeba yule, ikibebwa mimi ukibebwa wewe, huwa wakati tukupeleka pale au mwanipeleka pale kabrini, kuna vitu vitatu huwa vinakwenda na mimi pale. Cha kwanza, fayarji'u ithnani, viwili vinarudi, wayabqa wahidun, kimoja ndio kinachobakia pale kabrini. Yatba'uhu ahluhu, watu wake huwa wanampeleka pale pale. Kunakuwa kuna watoto, kuna baba, kuna ndugu, na pale pale kunakuwa na mali zangu nyingine ambazo kwamba nimeziwacha, kama kulikuwa na baskeli yangu pale, kulikuwa na vitu vyangu vingine vinakuwepo pale, vimekuja kusindikiza mimi kunipeleka kabrini. Vile vitatu vinavyokwenda, viwili vinarudi, mali na watoto vinarudi zake, jamaa zako wote wanarudi. Kinachobakia pale kaburini kwako, wayabqa ma'ahu amaluhu, amali ndio inobaki na wewe peke yako, ndio inabaki na wewe pale kaburini kwako. Lakini vile viwili vyote vimefanya nini? Merudi. Mali yako, watoto wako, jamaa zako wote wanarudi. Na imekuja katika hadithi ambayo umepokea Ibn Hibban, anasema libni adama, ana binadamu thalathatu akhilla, binadamu ana marafiki watatu. Nisikize hii hadithi kwa makini sana. Binadamu ana marafiki watatu, thalathatu akhilla, marafiki watatu. Amma khalilun, ama rafiki wa kwanza, fayaqul, huwa anamwambia yule binadamu, ana ma'aka, mimi niko pamoja na wewe. Fa idha balaghta, lakini utapofika baba almalik, mlango wa mfalme, taraktuka, mimi nitakuacha hapo hapo, niko na wewe, lakini tukifika kwenye mlango wa mfalme, yani tukifika siku ya kiyama, mimi na wewe shughuli zetu tutaachana, hakuna tena kufuatana fatana. Fahadha, anayekwambia hivyo rafiki huyo ni ahluka, ni wale jamaa zako. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi bani likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, kila mmoja siku hiyo ana jambo ambalo kwamba linalomshughulisha. Kwa hiyo ahli zako na hashamu zako, wale marafiki zako wa karibu, jamaa zako, wale wanakuambia kabisa, fa idha balaghta baba almalik taraktuka, mimi naachana na wewe. Fahadha ahluhu, huyo ndio mali yake, ni jamaa zake, wa hashamuhu, na ile hashia yake, jamaa zake. Wa amma khalilun, ama rafiki wa pili, fayaqul, huwa anakwambia ma anfaqta, kile ambacho kwamba umekitoa, falaka, ndio chako wewe. Wama amsakta, na kile ulichokizuia, falaisa lak, sio chako wewe. Ulichokitoa ndio chako na utakwenda kukikuta kule. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, sio tu mtakikuta hivi hivi, huwa khairan wa a'zama ajra, kikiwa kikubwa na kikiwa kizuri zaidi. Huyu rafiki huyu anakuambia maneno hayo kwamba ma anfaqta falak wa ma amsakta falaysa lak. Huyu ni rafiki wa pili ambaye anakuambia maneno haya, fahadha maluka, hiyo ni mali yako. Wa amma khalilun, ama khalili wa mwisho wa tatu, fayaqulu, anakwambia ana ma'aka haithu dakhalta wa haithu kharajta, mimi nitakuwa na wewe utapoingia na utapotoka, popote utapokwenda, utapoingia, mimi niko na wewe. Huyo rafiki huyo nani? Ni amaluka, ni yale matendo yako mazuri. Matendo yakiwa ni mabaya uliyofanya, yatakuambata, yatakushika, yatakuwa yako na wewe.
Binadamu baada ya kuambiwa hivyo maneno hayo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayaqul, atasema wallahi, naapa, in kunta, ulikuwa wewe, la ahwana thalathati, ulikuwa ndio dhalili zaidi katika wale watatu. Yani leo ukiangalia mali, ukiangalia watoto, alafu ukaangalia amali, kipi ambacho kwamba ndio kina thamani kwetu sisi kushinda wengine? Bila shaka mtu anaweza akasema labda amali, ikiwa ni mtu ana uchamungu mkubwa, lakini wengi tulio wengi tunatanguliza nini? Watoto wetu, tunatanguliza mali zetu. Sasa huyu mtu anasema wallahi in kunta la ahwana thalathati alayya, ulikuwa wewe ndio dhalili we amali yangu ndio dhalili kuliko wale wawili. Shughiltu anka, lakini mimi nilikuwa nimejishughulisha, sina mpango na wewe, nimejishughulisha bihadhaini alladhaini faraqani, nilikuwa nimejishughulisha sikuangalii sana. Leo wale wale nishughulisha nisikuangalie wewe, wale wawili wako wapi? Wameshachukua njia zao, farakani, wameniondoka. Kwa binadamu lazima katika hii dunia aishi na watu, apate kuingiliana nao, lazima binadamu apate mali zimkimie katika maisha yako. Lakini hivi viwili, hawa watu unaotafuta kuishi nao na hizi mali unazozirundika huku na kule, ujue hivi viwili vitakukimbia tu. Mwangalie huyu mmoja ambaye kwamba yeye haondokani na wewe na atakuingia na wewe unapoingia na unapokwenda, ambayo ni amali yako. Kwa ajili ya hivyo amali, kwa kuwa haimkimbii mtu, kwenye Qur'ani kuna aya mbalimbali Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tufanye matendo mazuri. Wa qul i'malu, jamani tendeni mazuri, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, tendeni mazuri, fanyeni mazuri. Na sio hivyo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaahidi kwa yule mwenye kutenda mazuri, akamwahidia malipo yaliyokuwa makubwa, malipo mazito kabisa. Nenda katika surati At-Tur, Mwenyezi Mungu anasema innal muttaqina fi jannatin wa naim, watu wacha Mungu wako katika pepo hizo, wanaogelea katika neema. Fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adhab aljahim, Mwenyezi Mungu atawaokoa na adhabu ya jahim. Wataambiwa vipi? Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, fanyeni, kuleni na munywe kwa yale ambayo kwamba mlikuwa mkiyafanya katika hii dunia. Bima kuntum ta'malun. Muttakiina ala sururin masfufa, wamekaa kwenye viti wameegemea namna hii. Wazawajnahum bihurin ain, wanaongeshwa kama hao, wanapewa watoto wazuri wazuri. Kwa Allah ametuambia tufanye, lakini sio tu kutuambia hivi hivi tufanye, akaahidi mwenye kufanya ana malipo makubwa. Nenda katika surati Zukhruf, Allah anasema ya ibadi la khawfun alaykum wala antum tahzanun, msiwe na hofu wala msihuzunike. Kwa watu gani? Lakini alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, wale walioamini aya zetu na wakawa katika Uislamu. Wataambiwa vipi? Udkhulul janna, ingieni peponi peke yenu. Udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun, nyie na wake zenu. Wataingia tu peponi, hamna kitu. Wakishafika yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwab, mambo ndo kama hayo. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, kila kinachotamani nafsi kipo pale. Wataladdu al-ayun wa antum fiha khalidun. Kwa nini wamepewa yote haya? Wamepewa fiha ma tashtahihi al-anfus wataladdu al-ayun wa antum fiha khalidun. Allah anasema tilka aljannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun, hii ni pepo tuwarithisheni nyie, tuwapeni nyie kwa yale ambao kwamba tuliwaambia mkiyafanye. Yule mtu ambaye kwamba rafiki yenu amali hatawakuimbieni yule, haya ndio malipo yenu sasa, bima kuntum ta'malun. Nenda katika suratu Nahl, Allah anasema hivyo hivyo, na wahamasisheni kuona huyu rafiki huyu ahwan dhalili, Al-amal ambaye hatumwangalii, tuangalie hawa marafiki wawili watakaotukimbia. Rafiki wa amali ambaye kwamba yeye huyu ukimtenda na una malipo makubwa. Suratul Nahl, Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, waqila lilladhina taqaw madha anzala rabbukum, wataambiwa wale wacha Mungu, mmeshushiwa nini nyie na Mola wenu? Qalu khaira, tumeshushiwa mambo mazuri. Lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wala darul akhirati khair wala ni'ma darul muttaqin. Jannatu adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yashaun kadhalika yajzi Allahu almuttaqin. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anavyowalipa wacha Mungu. Alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Ingieni peponi kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Haingii mtu peponi isipokuwa umetanguliza amalu salih, matendo yaliyokuwa mazuri. Tabani na rehma ya Mwenyezi Mungu ikikumbe. Tabani huwezi ukaipata rehma ukiwa huna matendo mazuri. Ili upate rehma ukumbane na hayo matendo mazuri uyafanye, Allah ndio anakupa rehma zake. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Kwa hiyo hawa watu ambao kwamba twamuona huyu rafiki wetu al-amal, twamuona kwamba ni mtu wa kawaida, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyu ndio rafiki atakayobaki na sisi akatusaidia katika matendo mazuri.